Takatifu, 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 takatifu. Inua mikono yako miwili juu, sema Mungu Roho Mtakatifu. Sema Mungu Roho Mtakatifu, katika jioni ya leo niko tayari kuisikia sauti yako. Sema nami Roho Mtakatifu kupitia mtumishi wako. Sema Mungu Roho Mtakatifu, naomba ufungue masikio yangu ya rohoni na masikio yangu ya mwilini, ili kwamba nipate kusikia na kupokea kutoka kwako. Naomba Mungu Roho Mtakatifu lithibitishe neno katika maisha yangu. Asante Mungu Roho Mtakatifu kwa sababu unalithibitisha neno katika jina la Yesu Kristo. Wote na tuseme amen. Makofi na shangwe kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Mike kama chombo jioni ya leo, ni kwa jina la Yesu, amen. Jipigie makofi kwa kuwepo kwenye semina. Wale kule nyuma, Shemasi Lucy na mwenzako upo, naomba tufike huku mbele ili iwe rahisi kuwa tunazungumza, tunaonana macho kwa macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Macho kwa macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo kwenye semina, Mariamu, usinune sana. Natakiwa na tabasamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, punga mkono wako. Tukupunga unafanya hivi. Usifanye hivi, huko ni kuagana. Na mimi sitaki kukuaga, fanya hivi. Hallelujah. Amen. Leo tunaanza mfululizo wa siku 7 ambazo zitakuwa ni za mafundisho ya ndani sana. Nilifundisha mwaka uliopita wakati wa Christmas kama huu, lakini zamu hii tutaenda ndani zaidi. Tutaenda ndani zaidi. Na lengo ni uendelee kukulia wokovu wako. Kwa sababu maandiko yanasema wakujue wewe Mungu wa pekee na Kristo Yesu uliyemtuma. Kwa hiyo wokovu na uzima wa milele ni katika kumjua Yesu Kristo. Na kumjua Yesu Kristo sio kusoma mistari juu juu. Ni kweli kabisa Mungu atupe roho ya hekima na ufunuo, atupe nuru ya kulielewa neno lake, tukue katika kumjua yeye kupitia neno, sio misisimko ya wahubiri. Tutaangalia mstari wetu mkuu wa semina yetu. Semina yetu, Yesu Kristo Mwokozi Bwana wetu. Na tutayaangalia hayo mambo matatu ya Yesu Mwokozi wetu, Yesu Kristo na Yesu Bwana. Hayo mambo matatu tutayaangalia. Lakini kabla ya hapo tuangalie mstari wenyewe. Jana nilianza kutoa utangulizi, lakini leo tutaendelea tena. Naomba tufungue wote Biblia kitabu cha Luka sura ya pili, tutaanza mstari wa 8. Jana tulisoma mistari yote mpaka wa mwisho sura ya pili, na nakushauri tu usome Luka sura ya pili yote utakapokuwa uko nyumbani unaendelea kutafakari neno la Mungu. Itakuwa hekima sana kuitumia season hii kama season ya kutafakari neno la Mungu. Katika Biblia sura ya pili tunaanza na mstari wa 8. Na ni rahisi kuelewa yaliyoandikwa hapa ukielewa kwamba yameandikwa na mtu aliyekuwa msomi akiwa na malengo ya kuandikia watu ambao hawakuwa na background ya dini ya Kiyahudi. Kwa hiyo ni rahisi zaidi sisi kuelewa. Wakati Mathayo anaandika, aliandika akiwa na malengo ya kuwapelekea watu wenye background ya dini ya Kiyahudi ya Musa. Ndio maana Injili ya Mathayo ina mwelekeo mwingine tofauti na Injili ya Luka. Injili ya Luka inataka kuwaambia watu hawa wasiokuwa na dini ya Musa na dini zingine jinsi Kristo alivyo Mwokozi. Wakati Mathayo ana lengo la kuwafanya watu wenye dini tayari wanaojua habari za maandiko kutoka Mwanzo mpaka Malaki waelewe huyu aliyezaliwa ni mfalme, tena mfalme wao, wajue ndiye Masihi. Ndio maana inawakilishwa na rangi ya zambarau. Mathayo inawakilishwa na rangi ya zambarau ambayo ninazungumza juu ya mfalme. Lakini Luka inawakilishwa na rangi nyekundu ambayo inazungumza juu ya damu, ukombozi kupitia damu ya Yesu. Lakini Marko ilikuwa inataka kuwaonyesha watu kwamba Yesu ni mwanadamu kabisa, ila asiye na dhambi, mwanadamu mkamilifu. Ndio maana inawakilishwa na rangi nyeupe, mwanadamu kabisa mkamilifu. Lakini Mathayo inataka kuwaonyesha watu huyo ni mfalme tena atokaye juu. Lakini Luka anataka kuambia watu huyo ni Mwokozi kwa mauti yake. Lakini Yohana yeye anasisitiza uwana wa Mungu wa Kristo. Yeye ufunuo wake unataka kujikita kwenye uwana wa Mungu wa Kristo na uungu wake. Ndio maana inawakilishwa na rangi ya bluu. Ukiangalia juu unaona bluu, kumaanisha ametoka juu, yeye ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo hata unapoziangalia hizi injili unapaswa kuziangalia kwa namna hiyo. Sasa kitabu cha Luka sura ya pili, kuna mambo mengi sana nilisema jana, lakini leo hebu tujikite katika yale yahusuyo semina yetu tu. Kuanzia mstari wa 8, Biblia inasema, na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Nilisema, narudia kusema, hao wachungaji Hawakuwa wachungaji wa kawaida, ni wachungaji wanaolinda kondoo wanaotumika na wanyama wengine wanaotumika kwenye ibada hekaluni. Ikumbukwe wakati ule kulikuwa na mnyama anayechinjwa saa 3 asubuhi kwa dhabihu ya asubuhi na saa 9 kwa dhabihu ya alasiri. Na wanyama wote wawili walikuwa wanamwakilisha Kristo kama dhabihu itakayouokoa ulimwengu. Yeye Kristo ndiye mwana kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata Yesu